Mgombeaji urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja Raila Odinga ametishia kususia uchaguzi mkuu ujao endapo tume ya IEBC haitotoa orodha ya majina ya wapiga kura ili kutumika pamoja na ile ya Kielektroniki. Akizungumza alipozuru Kiambu, Raila alitaka tume hiyo kuhakikisha orodha hiyo iko katika vituo vyote vya kupigia kura ili kuhakikisha uchaguzi huo utakuwa wa huru na wa haki.
Hiyo sasa.
Kundi hilo la Azimio lilikuwa kwa siku ya pili ya ziara katika kaunti ya Kiambu. Walihutubia mikutano ya hadhara Ruiru, Kabete, Wangige, Githunguri na hatimaye Gatundu. Mgombeaji urais kwa tikiti ya muungano wa Azimio alitishia kususia uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti iwapo tume huru ya uchaguzi na mipaka itatumia sajili ya wapiga kura ya kielektroniki pekee. Raila anasema ili aweze kushiriki kwenye uchaguzi huo, tume ya IEBC sharti ihakikishe kuwepo kwa sajili sambamba ya wapiga kura iliyopigwa chapa katika vituo vyote vya kupigia kura.
So we are saying that manual register is a must at each and every polling station. This is not negotiable. Mister, you are telling the IEBC they must have a manual register along with biometric identification of the voters on that polling day. Kabla hivyo hakuna uchaguzi.
Raila anasisitiza hii itahakikisha uchaguzi huo umefanyika kwa njia huru na ya haki.
Manake najua manual register ikitumika itajulikana watu wangapi ambao walipiga kura katika kituo hiki. Naelewa vizuri? Ile ya electronic ni hakuna rekodi ambayo inabaki hapo.
Aliahidi kumpa mgombea wake mwenza jukumu la kuongoza vita dhidi ya ufisadi.
Sisi tutapigana na ufisadi vilivyo. Ndio sababu nimepatia Martha mamlaka ya kukabiliana na hawa wafisadi. Sawa? Anaweza au hawezi?
Viongozi wa Azimio waliwatahadharisha wapiga kura dhidi ya kuwachagua viongozi ambao mienendo yao inatiliwa shaka na wanaoendeleza ufisadi.
Kenya inastahili heshima. Kenya inastahili nini? Kenya haihitaji mtu ambaye iko na hasira, na Kenya haitaki mtu ambaye ako na chuki mingi. Kenya inataka kiongozi ambaye ataleta Wakenya wote pamoja.
Na ile kitu tunataka apigane naye sana ni mambo ya ufisadi. Mambo ya nini?
Mambo yake ni kuwahandaa Wakenya. Akisema hivi leo, kesho anasema hivi.
Baba hajaiba shamba, baba hajaiba mahindi, baba hajaiba fertilizer, baba hana ufisadi, baba hajaiba pesa kutoka serikali, sivyo?
John Jacob Kuria, Darubini.